Karibuni tena wapenzi watazamaji wetu katika kipindi chetu hichi cha darasa la lugha ya alama, ambapo lengo ya kipindi chetu hichi kuweza kupeana elimu na kupeana ujuzi sisi watazamaji pamoja na wananchi mbalimbali kwa lengo la kuweza kufahamu lugha ya alama, ikiwa ni miongoni mwa taaluma ambazo tunazotakiwa kujifunza, na lengo letu ikiwemo la kuweka jamii jumuishi. Tunaendelea na darasa letu. Mimi ni yule yule Mwalimu Kheri Muhammad Ismail, ni mkalimani wa lugha ya alama, natokea katika chuo cha mafunzo ya lugha ya alama ambacho ni IVTC. Tunaendelea na namba yetu inayofuata ambayo ni namba 11. 11, kama tunakumbuka katika kipindi kilichopita tulitizama, tulifika mpaka nambari 10. Kwa hivyo 10 tulisema kwamba inakuwa ni mkono huu tunaweka shepu hii na mkono huu tunaweka shepu hii. Kwa hivyo shepu hizi mbili unaziweka pamoja. Kumbuka usiinue vidole, bali viweke katika shepu ya huu mkono mkusanyo kama tulivyoona katika zile hand shape zetu. Kwa hivyo tukiweka hii ni 10. Kwa hivyo tukija katika 11 unaongeza moja, 11. Kumbuka hapa tunatumia moja mkono mmoja, kwa hivyo huku hautofanya kazi tena. 11. Kumbuka sheria yetu ya moja inavyoelekea. Ukiifanya 10 hivi haitakuwa 11, bali itakuwa 10D. Kwa hiyo tukumbuke mwelekeo wa tumbo la kiganja na mgongo wa kiganja. Tulisema nambari, mgongo unamwelekezea unayezungumza naye, tumbo likuelekezee wewe. Kwa hivyo 11. Na hata tukienda katika nambari 12, 12 tunaendelea vile vile kwamba 12 na hii ni 13. Mwendelezo wetu unakuwa vile vile, unaweka 10 na zile namba ambazo tulizosoma 14 na 15, 15. Nadhani tunakumbuka tukosoma namba 1 mpaka 0 mpaka 5. Kwa hivyo unaweka namba yako 10, alafu unakuja na zile alfabeti 15. 16 ndo vile vile katika namba yetu 6, 16, ambapo pia 17 tunaweka 17. Kwa hivyo tayari tushaijenga namba yetu 16 pamoja na 17. Tukaenda katika nambari 18 tunapata vile vile kwamba ni 18, na hata 19 tunaweka vile vile namba yetu 10, halafu tunaweka 9, 19. Tumalizie na namba 20. Madhali 10 ilikuwa hivi, ukiweka moja 20 haitokuwa tena uongeze 2. No, hii haitokuwa 20. 20 tunaendelea namba zile zile kwamba inavyoandikwa 20 tunaweka 2. Kwa hiyo na wewe unaweka 2, inalofuata ni 0. Kwa hivyo hiyo inakuwa 20, unaweka 2 na 0. Hii ni 20. 2 na 0. Unaacha kama nafasi hivi 2, alafu unaweka 0. Hiyo itakuwa ni namba 20. Nadhani tayari tumeshafahamu kwamba 11 na 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nadhani tumeelewana vizuri, na hivyo kwa leo naomba pia tumalizie hapa katika namba 20. Tutakutana tena katika darasa lijalo. Mlikuwa nami Kheri Muhammad Ismail, mkalimani wa lugha ya alama. Tukutane tena siku nyingine. Asanteni na kwaherini.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.